Right? We have been seeing those allies who could make agreement with our former deputy, with our former prime minister Raila Odinga. Just like Mudavadi and Wetangula walifika wakajikata, right?
Yes.
Sasa akina Kalonzo wapo, right? Akina nani huyu anaenda tu nani, akina Simba Arati wa Kisii, right? Akina Sifuna kutoka Western and many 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 other people wenye wamekuwa wakijaribu kushikilia hiyo hiyo nguvu yake.
Yeah.
Unajua, let me tell you, Raila hana nguvu kama si hao wenye wako nyuma yake. So wamekuwa wakimfuatilia hivyo, wamekuwa wakimsapoti. Lakini saa hii ndio tunasikia President Ruto akisema nini? Akisema kwamba they have made what? A talk ya kuungana watengeneze serikali
Moja.
Aki truly Raila ni amebetray wa Kenya nini?
Oh, that one has been established kitambo. Like hata si kitu ambayo hiyo kubetray. I think betraying is part of is the middle name. Sawa, Young Billionaire anasema sisi kama Wakenya tunajua baba ni mzee wa handshake kila election. Every government, even the friends that were here back in tarehe 15 walisemaga kila nani ukweli. When you go back to the history of Raila handshakes tangu serikali ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru and ya Ruto, he handshakes. He will leave mabeshte wake mtaani and he will go and he will handshake the same government that he was telling you people that ni mbaya. He will go and handshake it and join it. So we shouldn't even be surprised that he's joining. Sijui, maybe watu wanafaa kuwa surprised ni Gen Alpha. Wale wengine we know we've been seeing this tangu. Na hata bado unaenda kasoma history utapata ali handshake zote.
Let me ask you my people. By the way, napenda sana Wakenya na vile huwa wana respond. Huyu young billionaire is trying to say that kama Wakenya tunajua baba mzee wa handshake kila election, inaweza kuwa uongo. Mtu kama huyo anaweza sema kitu yenye maybe hata yeye maybe hajakubali. Like seriously, then why didn't he decide to do so? Na wakati alikuwa anajua sasa mtu kama Kalonzo anamtegemea, mtu kama akina Sifuna wa kutoka Western, ama akina Sifuna pia wamemjoin. At some point let us try to keep our promises. Is there any need maybe then ya kuanza kukatia msichana, maybe hata unataka kumfanya kuwe mke wako, unamdanganya eti unataka kuwa mke wako, anakuwekea imani, baadaye unamfeli? Will ever that be right? Yes?
Never.
You really need to make somebody to understand that I'm totally not into you. Then you really need me. You really need me to go. I'm not into this. Akiwala hiyo statement leo amesema kutoka kwa mdomo wake nani, President Ruto, right? Ama ni aje Zulfa?
Yes. Nimesema ila sitaki hata kuiongelea chochote hiyo statement mpaka tuisikize. But hapa kuna George Sorobi anasema mimi nyuma ya Kalonzo. Actually there's this thing ambayo umesema the last election alisoma na Martha Karua kama deputy wake.
Wacha
But oh, sawa.
kwanza tusikie alisema nini.
Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza watu wa Mombasa, munajua mimi na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga tulikubaliana tuunde serikali ya kuleta Wakenya wote pamoja. Hiyo serikali ya broad based ni serikali ya kuunganisha Wakenya, na mimi nimeamua ya kwamba siasa ya ukabila tutazika Kenya hii. Siasa ya chuki na migawanyiko tutafuta Kenya hii, ili Wakenya wote waungane, tuwe watu wa moja, watu ambao mambo yetu tunapanga tukiwa pamoja. Watu wa Mombasa, jameni, gavana wenu wa zamani ndugu yangu Ali Hassan Joho, si mnajua yeye leo ni waziri wa mambo ya blue economy na mining, na anafanya kazi mzuri.
Munasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama